Violence in the sense violence ya mtandao. Una get like sio violence vita kupigana, but ile tunaitaga tu violence.
Yeah. Choose violence.
Ni nini hiyo inakuwaga inafanyaga Wakenya wataki hiyo kitu sana? Juu out of the questions nimewambia waulize, nimeulizwa ni mambo nikuulizeni. Vita yako na Kibe imefika wapi? Out of every other thing they could have asked.
Na baba yangu. Sasa unajua saa zingine unaonaga ni unajua ukipigana na nguruwe wewe ndio utachafuka. Nguruwe inapenda sana matope.
Haya.
But I think it's different in opinion. Juu mimi naamini manze vijana wanajituma.
Kweli.
Unapata vijana wadogo manze pale kwa mtandao wanakuchapia YouTube. Manze kila siku mtu ako na video tatu za 28 minutes. Sasa we mahali umekaa unaona hii ni topic, unakuja unaanza kusema sijui huyu kijana anakaa aje. Ni kama kuambia wewe uko class 8 uende class 1 kuambia mtoto wa class 1 havuti makamasi vizuri. Sasa wacha avute makamasi vile anataka. Akifika class 8 kama wewe, atakuwa amelearn fit. So ngori yangu inakuwaga hiyo. Juu I feel it's very easy to undermine mtu saa zile anafanya kitu fiti than it is kujengana. Una find it hard. Vile tu nimesema juu ya pombe, nitakubuyia pombe. It's easy kujengana, it's easy kubomoana than kujengana, while inafaa kuwa vice versa. So mimi nilisema hivyo nikateremkwa, nikasema ni sawa, bora kitu inapigwa na tunainyorosha and we are young. Na Mungu anasaidia.
Au sio?
Kwani ni nini?
Umesema umemwita mzee.
Kwani ni nadanganya? Ama unataka kuniambia
Unaanza violence tena.
ni watu wanai? No, nasema vile kiko huko. Hata mimi ni mzee. I'm 30 years old.
Okay.
But sasa mimi sikimbizi na watoto kuambia wavute makamasi vizuri.
Yes.
Wacha watoto wavute makamasi. Ni time yao ya kuvuta.
Wakati yao itafika.
Wacha wa make mistakes. We will make mistakes. Wacha wa make mistakes and we learn through mistakes.
True.
So wacha tu make mistakes huku.
Kabisa.
Sisi kama vijana. Na ndio nakwambia wazee. Anyway, ni sawa.
Juu umetaja na unapigania au watoto, sitasema hiyo umesema au watoto. Juu unawapigania na unawaongeleleaga. Kuna wale maybe sasa wamepashwa na wasee hivyo mtaani, hata wamefeel, this thing is not even worth it. You know, I should just start something else.
Yeah.
Hasa kama huyo mwenye anaanza hivyo na already ashakuwa beat down, unaweza muencourage aje?
Mimi naweza sema manze kama wewe ni kijana, cause the reason why I'm so interested na vijana ni juu manze kama kuna wasee tunakuwaga na a lot of time. Ni kama ukiwa na paper blank, unaweza choose kuandikia, unaweza choose kuirarua, unaweza choose uende nayo loo, unaweza choose kutengeneza nayo kite. Hii ndio time. So and we have a lot of time to make mistakes.
True.
So I think when you have a crazy idea, we will always discredit. Kwanza kama ni mabeshte zako, mi kazini yangu mwenyewe nilimwambia siku moja nikatokea kwa TV mara tatu. So mimi najua mimi ni celeb, naenda meeting ya makuzo. Anaambiwa na kuzo mwingine, si Timo utakuwa ukimcheki kwa Mbulu. Siku hizi anakuja kwa TV akasema sisi hatuonagi hiyo TV. Tunaonaga Citizen. Akauliza sasa juu sasa amekuja huku, si utakuwa ukiona? Akauliza tukitafuta nini?
No ni cousin.
Kazi ni yangu bro. Saa hii as we speak anashindaga amepost picha zangu with my kuzo, chilling with kuzo. So itafika time they will chill with kuzo, and the most important thing is to keep going with your kind of crazy. Juu I think the world is looking for crazy. Sasa shida unaambiwa go, wewe unaona nani anafanyanga hivyo, but tunatafuta huyo mwenye unafanya. Na ukiangalia saa hii the world of today, kuna jeshi kupitia TV kama mimi. Ukiangalia kuna vijana kina Flaco, Crazy Kennar, hao ni wase hawajapitia kwa TV ya mzee, but saa hii wako na platform yao.
True that.
Saa hii wame create employment, na what we are asking for ni vijana waweze kujitegemea. Juu wasee kama sidhani wataenda kuandikwa job. Wengine ukiangalia hivi Mungai ni mtu alikuwa shule hata hajamaliza. Na hata sidhani amefanya cut mbili. Saa hii sidhani atarudi shule kufanya zile vitu alikuwa anafanya. Maybe aende juu. So and that's what we need. Juu pia ukiangalia kwa uongozi kidogo, especially kwa sanaa, tukitegemea pale, ai tutaumia.
Yeah. Tutaumia.
Tutaumia. Tutaumia. Yeah. So for young guys, kama uko pale unafanya mambo yako, hata kama si necessarily kwa mtandao, whatever it is unado, you never know what will work. So we fanya tu kitu uko nayo, ni time ya kumake blunder. Hautafika ati akai yako 19 kai sasa atafanya nini na vile kumeharibika. Uko na another 10 years ya kumake blunder.
Kweli. Tuseme sasa wewe umejipata wewe ni CS wa culture and mambo tu ya usanii, si ndio?
Yeah. Yeah.
First of all, mimi sipendi that fact that wana mix na sports. Kila kitu inafaa kuwa independent kivyake. Ni kuweka michezo kwa sanaa.
Michezo kwa sanaa.
Umejipata wewe ni CS wa culture, wewe umesimamia art Kenya leo, si ndio?
Yeah.
Ni nini ya kwanza unaweza fanya ya maybe ku revolutionize hii scene?
Vile zimeshikana hivyo, I think the best thing ni kuweka, because wasawa need handouts. Omanyala anapiga hustle yake baridi, anaipiga anaua, na huyu kijana angaliwa anaenda far sana.
True.
Na it is a pity that sidhani gava imechangia sana hapo.
True.
So I think in terms of art, like for example ukituangalia sisi, the reason why mimi nilikuwa naenda kutaabika huko nikikopa vitu ni juu hatuna arena bigi ya wasanii. Unacheki kama vile tuko na Kasa Nyayo, hatuna kama hiyo ya wasanii ati unaweza jaza watu 50, 60K, iko na kila kitu, iko na ambience. Unacheki hii studio ukiingia kuna vile imetreatiwa, iko na ambience fit ya kushoot, hakuna maeko, sound. Nairobi Cinema wanajaribu pia, Kenya National Theatre pale show unachapa, but wewe ni msanii unataka kuleta watu 1,000, hawezi toshea pale. So I think ni kuweka hizo juu wasanii kujituma.
Kweli.
Hii Kenya manzi wasanii wanajituma, na pia sportsmen and women wase wanajituma. Ngori ni gava iwaachilia. Ukisikia manzi wachezaji wanalala kwa airport, ati tunangoja malayover. Manzi na ni wase wameenda kupeperusha flag, alafu akienda washinde ndio tunawapokea. Wanakuja tunawapatia State House nini dinner, wanakula huko. Na zile ngori wamepitia allowance hawapati. That's why unachikiwa sana wanatoka hapa wanaenda kukimbia nje. USA Navy imejaa wasee, Bahrain wapi? It's because sisi kama gava hatuangalii maslahi. Na mushindwa because we have a whole ministry. Kwani inafanya job gani? Kama utaenda upate gym, tuseme for example wase wa Ruji wakipiga training, gym haiko equipped. So unashindwa tunadu. There's a whole ministry that imepatiwa hiyo job, but kazi tunapenda siasa mingi. Sijui caretaker committee. Saa hii FIFA imetunyorosha kiboko. So kuna msee manze life yake yote anaenda gatizi kila siku, the aim that yeye ndio Mariga wa kesho. Sasa Mariga wa saa ngapi? Hakuna nini? Hakuna.
Kuna hata viwanja.
So ni kuenable tu. Hatusemi tupelekwe training ya nini. Wase huku nje wako gifted. Uliza ule jamaa wa ulicheki kitu walifanyia nani?
Javelin.
Yego.
Yego,
Last nini? Manze to enable, to environment enabling. Alafu tuweke jeshi yenye ishaikuwa kwa hii fani.
Kweli.
Juu kama pale kwa futa mimi naweza furahia nikichekia kina Oliech hapo.
Ah.
Unacheki kitu Samuel Eto'o anafanya kwao?
True that.
Msee anaelewa tumetoka wapi. Oliech ni wasome sacrifice hata do zao wakati walikuwa fiti kusupport team.
Kweli.
But saa zile inafaa job ifanywe ni tunakushukuru kwa kusimama na president wetu umepatiwa.
Ule.
And Instagram, Facebook Njugush, na YouTube pia pale watapata, because at the end of the day content consumption iko so high, and that's why hata sahii unasikia sasa gava inaanza kutax wase.
Kweli.
Juu umerealize, oh, vijana mlichangamka mkaweka kamera, mnatumia simu, mkaendelea, mnapata pesa. Ah, kuja kuja wewe kijana. Unanyoroshwa sasa. Unanyoroshwa huku na mzee na unanyoroshwa na gava. Sasa unaona mambo inakuwa ngumu. Na maisha pia inakunyorosha.
Sasa rudia hizo social media handles zote zenye watu wanaweza pata content ya hii content yenyu.
Swafi. So kupata content yangu, Blessed Njugush on Instagram. Hiyo kwanza jina ni Lupita alinipea. Yeah, Lupita, unacheki tukichekelewa tunafanya show ya Mambochi. Lupita siku moja ameamka akaona hiyo show akacheka akasema God bless Njugush. Nilikuwa najiita Funny Njugush. Kutoka hiyo siku ikakuwa Blessed Njugush. Hallelujah.
Muo live.
Mola ndio hiyo ina dizi hata imwangalu kama Lupita Nyong'o. Yeah. Sasa Instagram manzi.
Ako Kenya by the way.
Instagram Blessed Njugush, Facebook Blessed Njugush, Twitter Blessed Njugush, on YouTube Njugush. Alafu kwa website njugush.ke.
Sasa hii ni link gani tunanunua?
Ni ya kuna ya TTNT 1, 2 na 3. Kama huja watch 1, 2 ziko, but ile most prime, most recent ni ya TTNT 3.
Yes. Yes. Kweli.
Through Thick and Thin 3.
So hiyo ni kabisa. Hiyo tu ni uende tu kwa website unabuy hapo.
Manze more live.
Yeah man.
Manze. Ukienda pale manze utaipata. Manze.
Baadhi kuna point fulani tuliongea na wewe off air, tukasema unajua msanii wa kuimba ataimba ngoma leo, kesho aende aimbe hiyo ngoma place ingine, na kesho kutwa na 10 years later aimbe. Hata jana tulikuwa tunaimba ngoma ya Fresh Layers tena 17 iliimbwa sijui 92 na bado hadi leo iko relevant.
Manze.
Lakini nyinyi mkipiga joke hauwezi enda kurudia hiyo joke pale ingine, ukiipiga hapa imeishia hapa.
Manze.
How do you keep fresh content every day? You keep checking out fresh content. What is the secret?
I think secret ni kucheki what's happening around. Uzuri mna sisi content tunapea, unaona kaka Kalonzo content. Yaani watu wanatupea tu content. Content iko ukiangalia around you, we have new things happening every day. Hii Kenya yenyewe ni comedy. Kenya yote ni comedy. Tumejenga expressway but traffic iko huku chini.
Tumesukumana huku chini. Akina Akothee ndio wanapitia juu. So I think it's full of comedy. And life in itself is comedy. Kuna kitu you happen kwa matatu, mnyi wote mnacheka, mnaona kimtu hapo kimelamba chini mnacheka. It's things that surround us. Kuna current affairs, kuna siasa sasa hivi vile zinaendelea. Every morning when you wake up it's a new experience. Sidhani kuna mtu ashaiamka leo kaa jana. Ukiamka leo ni very different. You meet very different people and all that. Ni two, three, we have a team of writers wenye tunakaa chini na tunasema tuko na hii content ya hii type, kuna content ya inspiration, kuna tu ya kuchekesha, kuna ingine tu juu imehappen ya kutrend tuende nayo. So it depends, because sasa unapata pia the need for content. Kitambo tulikuwa tunafanya one video every week. Sasa hiyo huwezi fanya hivyo. You need to have at least a video every 2 days. So having a team and also diversifying ways of doing your research. Mmeenda mmekaa mtaani, kitu imehappen. Familia zetu zenyewe manze ni. Kuna mtu tu angeleshanagi na anko yake juu ya ABCD. Kuna tu ule anko mlevi anajulikanaga huyu akishow up kwa event ni mlevi. Yeah.
Kabisa.
Yeah man.
Maybe hiyo timu umetaja ungetaka kuibig up.
More life. Sasa more life. Ningetaka kubig up Saimo, Shigwan, na kina Lena, it's a whole team. Madi. For the first time manze na big up team. Manze shut up boy, shukran. Yani more life, more life.
More life.
Ndio hiyo manze. Na most importantly ile jeshi yote manze imekuwa ikitusukuma hizi miaka zote kutoka 2014. Jeshi manze imekuwa maana sisi. Manze mzee akiongea mbaya, Njugush hutaongelea mbaya. Ati alikuwa anapumua, Njugush apumui. Oh. Yani wanakuteteanga kabla wajue kesi ni gani.
Yes.
Shukran sana. More life.
Yeah, man.
Radio Citizen.